Mbinguni ni nini? Haleluya. Sisi tuliumbwa kwa sababu gani? Tuliumbwa kwa sababu gani? Haleluya. Ni Bible study. Tuliumbwa kwa sababu gani? To worship God in truth and in spirit. Haleluya. Ingine, tuliumbwa kwa sababu gani? Second service tutasoma Genesis 1 tujue kwa nini tuliumbwa. Sasa ndio tujue kwa nini tuliumbwa. So kwa sababu ya Bible study, kwa nini tuliumbwa? Kwa nini wewe umeumbwa siku ya leo na uko mahali hapa? Mbona Mungu hakuumba mtu mwingine akaumba wewe? Haleluya. Haleluya. Na mbona amekuweka huru hadi siku ya leo? Haleluya. Mungu alikuumba kwa sababu gani? Haleluya. Ni class. Nitakuwa nataja majina.
Co-creator.
Mungu alikuumba kwa sababu gani? Haleluya. Mungu alikuumba ili kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bali na kumwabudu, kuna ile kazi kuu, kibarua ambao ulipewa na Mungu siku ya kwanza alipoumba binadamu. Tutasoma. Haleluya. So our God is our dwelling place. Mungu yeye ndiye, kwa Kiswahili si tumesoma neno la Mungu hapa Psalms 90. Mungu ndiye nani? Mary, Mungu ndiye nani? Root Psalms 90. Mungu ndiye nani? Soma hapo. Inasema Psalms 90 verse 1. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kisasi baada ya kisasi. Kisasi baada ya kisasi. Mungu amekuwa makao yetu. Bwana Yesu asifiwe. Makao ni wapi? Makao ni wapi? Makao ni wapi? Hapo wengine anasema ni hapa duniani, lakini makao ni wapi? Ama makao ni nini? Yeah? Makao ni nini?
Sehemu ya kukaa.
Makao si ni pale nyumbani, mahali ambapo wewe na mimi tunaishi, mahali ambapo watoto wako wanaishi. Haleluya. So kama ya kwamba mahali ambapo unaishi inaitwa makao, ambapo unahifadhi wanyama, unahifadhi mali yako na kuifungia na kuiangalia kila wakati. Ndio nini? Ndio mwizi asifanye nini? Asiende nayo. Mahali ambapo watoto wako wanafanya nini? Wanalala. Mahali ambapo hata wewe mwenyewe unalala. Sasa hapo makao ni wapi? Ni mahali patakatifu na ni mahali ambapo pamefanya nini? Pameheshimika. Haleluya. Ikiwa Mungu ndiye makao yetu asubuhi ya leo, na mahali ambapo unakaa si inafaa ikuwe safi? Si kila siku mnafagia nyumbani, wengine wanapaka rangi, wengine kama ni kupoma pale nyumbani unapoma tu na matope, nyumba inaonekana safi ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa makao panafagiliwa, Tengenezwa pakwa rangi, si ni kumaanisha hiyo mahali ni pazuri na inafaa ikuwe safi kila wakati. So ikiwa Mungu ndiye makao yetu asubuhi ya leo, tumeambiwa neno la Bwana, tujifunze kumtegemea Mungu, tujifunze kukabidhi mahitaji yetu kwake, kwa sababu pasipo kuwa na yeye pamoja na sisi, kuwa pamoja nasi hatuwezi. Hata tukitengeneza, ikiwa hakuna uhusiano mwema pale nyumbani, ukiwa unatengeneza, ikiwa mzee na mama hawaelewani, si hapo hakuna peace. Lazima kukuwe na upendo. Haleluya! Lazima kukuwe na uhusiano mwema, ndio pale makao mapya paweze kukua nini? Kukalika. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo ikiwa uko mahala hapa na ukiwa umetambua ya kwamba Yesu alitumwa humu ulimwenguni ili wewe ukaokolewe, ili uende ukakae patakatifu pamoja na Mungu wetu asubuhi ya leo. Wacha tujue ya kwamba Mungu ndiye mwanzo katika maisha yetu. Mungu habadiliki na hataweza kubadilika na hatawahi badilika. Binadamu anaweza badilika, marafiki zetu wanaweza kubadilikia asubuhi ya leo mpaka wakashangaa, lakini kuna mmoja ambaye ndiye muumba wa kila kitu, kila ambacho unaona kwa macho na zile ambazo hatuoni siku ya leo. So wacha tuweke tumaini letu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tujue ya kwamba nguvu zote ni zake yeye. Haleluya. Na hakuna jambo ambalo haliwezi. With God all things are possible. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Mmoja alisomea Revelation chapter number 1. Nasoma, nani amefika hapo? Revelation 1:8.
Kiingereza.
Yeyote.
I am Alpha and Omega, the beginning and the end, saith the Lord, which is, and which means, which was, and which is to come, the Almighty. Kwa Kiswahili, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwepo na atakayekuja, Mwenyezi. Maono ya Kristo.
Rudia hapo,
Aliyeko na aliyekuwepo,
aliyeko na aliyekuwepo.
atakuja, Mwenyezi. Maono ya
Amen. Some Colossians 1:16-17. Colossians 1:16-17. Kuna wale wanasema haleluya. Some hapo.
1:16.
Yes. 1:16 to 17.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Haleluya, twende pole pole sasa. Kuna wale wanashindwa hiyo Colossians ni nini?
Haleluya.
Wakolosai.
Tusikize neno la Mungu. Colossians 1:16 to 17.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Tuendelee.
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au ustani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
Amen. Mseme amen. Haleluya. Haleluya. Nataka tena turudie hapo. Vitu vyote vilifanya nini? Mary. Vitu vyote vilifanya nini? Viliumbwa. Visivyo kuonekana. Kumaanisha nini? Kuna zile vitu hatuwezi ona kwa macho yetu, si ndio? Na kuna zile ambazo tunaona kwa macho yetu. Bwana Yesu asifiwe. So pasipokuwa na imani huwezi kuamini kuna zile ambazo ziliumbwa na hazionekani. Yeye alikuwepo, ndiye mwanzilishi wa kila jambo, ndiye mwanzilishi wa hii dunia na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ikiwa yote iliumbwa, wanyama wa porini, ndege wa angani, wote, maji yote baharini, yote hizo vitu zote ziliumbwa na Mungu. Kumaanisha nini? Wewe Mungu akaona ni vyema aumbe binadamu kwa mfano wake. Mfano wake kumaanisha nini? Si kama yeye. Hii ni characteristics and the qualities. Bwana Yesu asifiwe. So akaona ni vyema aumbe nini? Binadamu ambaye ni man. Man was created by God. Man means ni pamoja na mwanamke. Tuseme ni mwanaume peke yake, mwanamke ako ndani ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. So alipomuumba binadamu akaona ni vyema sasa huyu binadamu afanye nini? Akuwe in charge ya zile vitu ambazo sasa nini Mungu ameumba, si ndio? Yote ilipoumbwa, sasa Mungu akaona hizi vitu bila kukuwa na kiongozi, bila kukuwa na mtawala, haziwezi fanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haziwezi enda mahali. Ndio baadaye sasa akasema wacha huyu binadamu angalie hii resources. So haja kuu ya Mungu kuumba binadamu si hakutuumba tukue wahubiri, hakutuumba tukue mabisho, alituumba to take care of his nature, his resources, to take or to be over dominion. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio kazi ya kwanza binadamu alipewa, kuangalia ile yote maumbile yote ambayo ilifanya nini, iliumbwa, ambao Mungu ameumba, yasiyoonekana na yanayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na tujue ya kwamba pasipokuwa, pasingekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Pasingekuwa naye hii dunia haingekuwepo. So yule ambaye aliyeumba hii dunia na mbingu haonekani, but alikuwepo, hako na atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. So ile kazi kuu ama ile majukumu ambayo tulipewa, to take care of God's creature. Bwana Yesu asifiwe. To take dominion. Dominion ni kusema nini? Kutawala ama utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kutawala vilivyofanya nini? Vilivyoumbwa na Mungu. Ulipewa hiyo mamlaka, utawale zote na ufanye nini? Upeane mwelekeo, uongoze, umanage. Usimanage ni kufanya nini? Kupeana mwelekeo, kupeana direction. Bwana Yesu asifiwe. Pia usigafa zile zenye zinaondoka area yao zinarudishwa area yao. Bwana Yesu asifiwe. Zile zenye zinakosa mwelekeo zinaonyeshwa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa yote to control. Hizo ni resources sasa ambazo tulipewa. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo, ikiwa ulikuwa unajiuliza Mungu ni nani? Mungu